Iko Nini.
Iko Nini.
And kuna hii story moja imekuwa ikitrend hapa Kenya, na story ni juu ya msee anaitwa Dida Mohamed. Dida Mohamed saizi iko kwa parent institution Big Muddy Correctional Center.
Okay.
Alafu location ni Big Muddy River. So umse ni Yes, physical profile, born December 11th, 1974.
That's his new address. Ni the same.
This is 12th November 1974. Americans. Yes.
Oh, okay.
Poleni Mwamerika, msinianzie za ovyo.
So they start with the month, then date, then year.
Yes, this, yes.
Okay.
Yes, so this is November 12th, 1974.
MMDDYY.
Okay.
Okay.
So, and then kuna a bunch of details and then story zake. So he was admitted, that means jailed, on November 18th, 2022.
Okay.
A projected parole date ni April 3rd, 2025. Last paroled date ilikuwa 10th, ilikuwa nini? October 7th, 2022. Kwani I don't know if it'd been freed, eh? Alafu projected discharge date itakuwa April 3rd, 2029. So kwa wase wajui Abdu, tulikuwa tunamwita Abdudida, Abdubadida.
What the? Okay. Abduba. He was Abduba Dida
Wase wamjui alikuwa presidential candidate in the 2013 elections.
in 2013 elections.
Ama ni 2017? Ama both?
2013. He was the Wajackoyah of that time.
Yes.
Yeah.
And so alikuwa charged, and the sentencing information ni in 2021 alikuwa sentenced for 2 years 0 months 0 days, and that's for stalking and transmits threat, si ndio? Alafu the same date pia ilikuwa bado November 7th 2021, akakuwa still ni need by aggravated stalking, ama ni aggressive stalking, AGG, I think ni aggressive stalking.
Okay.
Alafu ali violate a restraining order, so you're sentenced for 5 years 0 months and 0 days. So I'm thinking this is a man who is, by the time he was being jailed, he was 48. Eh? At 48, if you can't control your penis, I have a problem with that.
Yeah.
Like
Hapa niko hapa kwa ni? Aggravated what?
Stalking.
Stalking.
Yeah, inakaa kuna kadem.
Hiyo ni yenye hata ukilook back unaona raya yenyewe. Ama ukifungua diro unacheki.
Unaiona. Alafu I always wonder, how do you expect this to happen?
Yeah.
Una expect ufuate dem mpaka amue tu kuvua ngoza, ama what's supposed to happen? Like unafaa kumfuatilia hivi mpaka
I think to him ilikuwa imefika hiyo design. Ilikuwa na like kuna wale wase mkiachana iko like if I can't have you.
Yeah.
Yeah, if I can't have you then no one will.
Alafu unaweza taka kujua udem alikuwa na stalk, alikuwa Msomali ama ilikuwa kadem kamlami kaleka kwa half naked jo. So unaweza taka kujua like who was he stalking?
Oh, yeah.
Who was he?
Plus I think ukiwa 48 years na ujipate nini with such behaviors ni kumaanisha maybe you are practicing sperm retention in your earlier days, ndio?
Yes. Yes, nature waga very bad because nature ina dictatigi that sex ni a part of life, yes?
So yeah. Yeah.
Na since it's a part of that, inamaanisha ukicheza na hizo feelings zinaweza come baadaye kukuhaunt, because I feel like right now at ile age nimefika, like hakuna dem yoyote ule naeza stalk in any way.
Yeah.
Unajua as a teenager tuko tuna stalk sile unafuata dem, but everywhere ukiwa tu unamfikiria tu, unajua. To me that's even stalking her with her mind, because there was no technology.
Unamhaunt.
Then vile Twitter ilikuja, ama not Twitter, Facebook ilikuja, ungestalk mtu na kuangalia photo zake, no kumfuata physically. Ila ya ni kumfuata physically, because niko sure si online stalking.
And I use, yeah.
At 48, buda, at 48 unafaa kuwa, yes, unaenjoy ngono, but ngono si priority.
Yeah. I could hold back, yeah.
Because siwezi kudanganya, like nikiwa at a certain age ungeniambia naje buda jo, situende hivi jo, kuna thao tano fulani naweza make jo. Hiyo time ningekuwa like, thao tano? Alafu kadem kaka, like, kuja nakuja kukupea. Nika, fuck you, thao tano.
And that is worth more.
Ai, saizi jo niambie, kiniambia thao mbili jo. Thao mbili ama hii, nakuuliza hii thao mbili, is it all my costs? Because So at 48, kile natry kuunderstand ni at 48 how much like sexual whatever energy umekuwa ukisuppress that at 48
Yeah. Yenye ina blow up hii design. Or maybe I don't know. Unajua pia I didn't even know that dude. I'll be honest. I didn't know he was facing charges until today, 2021.
Yeah. Mi sikuwa najua, mi kuwa najua yuko Kenya. Nikuwa najua yuko Kenya 'cause kuna kuwaga na raya fulani hapa Kenya waga ina run jo account jo inaitwa Mwalimu Dida.
Eh. Mm.
I think wasi sasa wameiamulia jo kuiambia you are not the one jo. Kuna raya imekuwa ikirun account ya Dida for a very long time.
Mm. Mm.
Inakuwaga hapo inabonga. So nilikuwa nashindwa, hey, akabuda kwani kaliamuaga kunini?
Mm.
So this dude needs to come out and be flogged in public. Like the real Dida has been trying to diddle someone.
Yeah, man.
He has been diddling. So
I'm also trying to maybe kuangalia where he grew up maybe. I'm expecting he spent most of his time earlier life in Kenya, early life. So maybe kuna vile alikuwa ameview wasichana akiwa hapa. Hapa I think there's a lot of stalking which you can get away with.
Yes.
Unacheki. Then maybe akienda pale aliendelea na ile maybe wewe hakuna mahali unaenda. So maybe akapata he's on the wrong side of the law. You know.
Yeah.
So maybe hapa alikuwa on the wrong side of the law but on the right side of religion. Unacheki. So pale but unajua ile state ni it's a country for women.
Yeah.
Yeah?
Believe women.
Yeah, believe women. So hey, but
But unajua kuna ile stalking, it's so hard to be charged with stalking na uende jela ka huku commit.
mm,
Ingekuwa ni the big R word, there is always an element of innocence.
mm, yeah.
Because unapata hiyo ni especially dem white akikama aseme ni wewe, hata kama kuna DNA evidence unaweza jipata uko ndani jo.
Mm, mm, mm.
Yeah, there is no DNA evidence na kuna mtu yuko jela na banjuka na rasa yako wewe unacheza.
But
But hii stalking ni literally unafuata mtu.
yeah.
So it's so obvious because right now utamfuata bila phone, digital footprint.
Mm. Yeah, with yeah.
Utamfuata bila gari, digital, like analog footprint, literally footprint.
Mm. Yeah.
So I don't think he's innocent ikikam to hiyo.
Mm.
I just feel like it's sad for a man who was 48 years old, hajalearn two things.
Yeah. Mm.
Number one, how to handle rejection at 48, unajua, and number two, just that it's not worth your freedom.
Mm. Yeah.
Najua your story like place ka States, I think ni place ile kama uko huko lazima ujue like this is the country I think with the most people in jail.
Mm.
Unajua hivyo, ikikame to percentage wise, this is a country that's always trying to jail people.
Mm.
Don't give it a reason to jail you, like they'll gladly jail you.
Mm. Yeah.
Sasa sijui kaa yeye ni citizen ama there's another side ile anaweza maliza sentence alafu akuwe deported.
Mm.
Unajua hivyo, kaa yeye si citizen,
Yeah. Inaweza kuwa hata vile alitoka Kenya. Maybe alikuwa ameenda kustalk msee bado. Yeah. I don't know.
Ni msee tena. Nataka kusema huyu msee ni sema yeye ni Babylon.
Because so hatujui the other side of the story.
That's what I want to know.
We might be thinking it's a lady, kumbe ni raya.
Like alistalk dem.
Eh?
Like I'd want to know though.
Eh?
Like
Alafu najua alikuwa na nini? Alikuwa na visit ile place tunaishi Ngara.
Yeah.
I've met him like twice or thrice hapo chini.
Oh shit.
Ile time kwanza alikuwa nini into, unajua sasa kuna kitu fulani ilikuwa kwa manifesto yake. Like alikuwa anauliza how you going to curb nini like food, shida ya food na nini. Akasema ati Kenyans like eating all the time.
Yeah.
Akasema when you're hungry you don't have to eat, eat when it's necessary. So of course yeah, nakumbuka hapo ndio wasee walikam, hey, raya inabongaje, unacheki.
Yeah, nakumbukaga hiyo. Yeah. Alafu kitu funny ni ukicheki mugshots zake akiwa Kenya, he didn't look thug. Sasa cheki naona ka thug jo, kazile pale like cheki hapo jo, Abdu, little known facts about Abdu Dida. So yes, but hapo pengine anakani alafu he ran in both 2013 and 2017.
Hapa anakaa leader akai follower. Ah, pia 27 alirudi.
Yes, aliran. So alikuwa like ule mse tulikuwa tunamchukua kama he was like a joke, the butt of the nini.
Eh. Yeah.
So saizi uko hizo masai za Big Muddy Correctional Center in Illinois since November 18th, 2022.
Yeah. He's in a muddy situation.
He's in a muddy situation.
Yeah.
So I don't know if it's maximum nini, naweza taka kujua, but it's sad that budaka huyo I'm really hoping he's a citizen, so he will not be deported.
Yeah.
And I'm hoping that he learns his lesson. Like, kustalk dem jo. Like, do you think his stalking bado will happen like in real life? Like saizi Nairobi kuna raia iko pale imejificha inangoja dem fulani apite alafu hey, you guys seek medical help jo.
Yeah. Ziko.
Yani unajua ile like yani seek medical help.
Ziko.
Check, sikia. Find such a dude, you guys uko na mijinga like you deserve a nyahunyo jo.
Kuna hii YouTube channel mi watch, eh?
Ah.
It's about hizi macrime za gender based violence, that stupid people, za jilted lover.
Yeah.
Most of them ulikuwa unapata ni raya kumove on.
Emotional dudes.
Unapata walikuwa na inaitwa silent shadows, yes. So unapata nini, most of the cases ni msee waliachana, si ndio? You move on and then wewe huku move on. So unacheki msee alienda akado well sana sana ina nini, hizi cases ni za when you used to provide. Ulikuwa unafikiria ni kama ukiprovide do umsee hatawai, unamchukulia kama gift ya nature, unacheki, like your property.
Kuacha.
So akimove on na live a simple life, si ati ado well. Unapata raya ilikuwa ina haya mpaka nini kiateka huko ma 411.
Oh.
Dem akibonga na chali yoyote ama akiget into any relationship, yu hapo Ian, the jilted love ashaanza kutuma threats. Kuna raya hata hutumia nini current threats.
Yeah, like zizi najua hiyo, najua ile like
Like I get it. Mpaka ukitoka unaona kuna nda inakufuatanga all the time. So hapa Kenya I'm sure ziko kwa wingi, kwa wingi.
Hey, but jo. Alafu kuna hizi tabia unafaa kuacha Kenya. Like hizi ni vitu unafaa tu kujua.
Yeah.
Kama uko hapa Kenya na unapendaga ujinga, ati kuna time ukaa chini unajiambia mimi nikikasirika. Acha hiyo tabia Kenya jo. Ukiingia tu kwa ile ndege tu hivi usikie umeenda kwanza States tu, ile ni country ya jailing people.
Yeah.
Inakuwaga tu jaribu ujinga uende jela.
Yeah.
Unasikia, jaribu ujinga uende jela.
Uende jail. Unapata raia arrested for click.
Unacheza jo. Yeah.
Like,
So, hiyo ni jueji, you get. Jaribu ujinga enda jela.
jue uende jela.
Ama ni juji uende jela.
Eh? Eh.
Yeah. So
Yeah.
ubuda, because natry kuimagine like that's why tungetaka more stories on this. Like, is it a woman number one, sindio?
Yeah.
Number two, is it a Somali woman, sindio?
Yeah. Yeah. Ama,
Kunajua, is it a white girl? Because a white girl pia hapo kuna element ya maybe raia inaishingi tu kwa hiyo neighborhood. Unajua pia kuna hiyo, if it's a white girl inaweza kuwa tu raia uishi kwa hiyo neighborhood, alafu dem akasema anaifuata jo.
Yeah.
So hiyo alafu unajua ile unanifuata kwa jo kwa ujinga, alafu ikue
Maybe ile time maybe udem anafanya yoga ndio time anatoka nje na mat.
yeah. So inaweza kuwa coincidences.
Na maybe unajua sometimes they pray up to 5 times.
Yes.
You never know. It might be a bad coincidence.
Yeah.
I'm just saying.
But aggravated ama hiyo aggressive stalking, yeah, na threats. So kuna hiyo element ya ali threat.
Yeah.
So hii threat unajua ndio mostly inakuwaga ni digital footprint, hapo ndio inapatikana.
Yeah.
But Dida akirudi Kenya, can he still run for president? Because I think he's going to be deported in 2029, just in time for 2032 elections.
Of course. Of course. Yeah. I'm sure this is not the first time tunaweza kuwa na a questionable character. Msee, controversial.
Yeah.
I think Kenya tushai nini, si hata ile time the famous saying ya si uchawi ni maombi. Hizo raya mbili si zilikuwa na kesi.
Ziko na kesi zingine serious more than stalking.
You get crimes against humanity. You get
Ile ilikuwa more than stalking jo, ilikuwa ni clearing, ile aga clearing and forwarding.
clearing and forwarding.
Nacheza jo. Kuna kesi kaa hiyo, but
So yeah, atakuja kama fit right in.
So Dida man, all the best.
Yeah. Yeah. All the best.
It's sad, but kwa watu wengine wale wako free, usifanye ngono kupeleke jela.
Yeah.
Alafu kwanza hata hii ya raia si ngono, usifanye ile kuhamu ya ngono ikupeleke jela.
Yeah, yeah.
And hii yote tuna hope that hii raia iko ina stock 10. Jo, because what if ilishia huko US, ikatoka kwa closet.
Yeah. You can change.
Iko like iko nini?
Yeah.
Yeah, I'm out of the closet.
Because consequences pia za sperm retention you got.
Like Yeah, hiyo.
Unaweza toka hapo haubagui.
Yeah. Hiyo kitu waga nini?
You just want to relieve.
Waga important sana. Like ni kitu kuna raya hapa ubongaga shit ati tunabongaga juu yake.
But ngono inakuwaga important juu ya hiyo like vitu kama anga ina reducigi, alafu vitu kama hizi like uko 48 na bado unaipasiu amona, like usifanye vitu kaa hizo jo uko 48 jo, like niko disappointed na ira.
Mm. Mm. Yeah.
Unajua niko disappointed because Buddha alidie at 48, nacheki.
Mm-hmm.
And I remember nikiangalia Buddha at that age niko na feel kaa ni mzee because you know I was young, so I felt like nini, but still I feel like at your age dem yoyote atakwambie no, like should mean nothing.
Mm. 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 Yeah.
But your age unafaa kusha zoea ngono, yani unajua tu ni it's just it's not something to lose sleep over, it's not something to whatever, but
Mm. Mm. Yeah. I think hata saa hii ni poa kuread, even kuread the room, you guy. Cause I'm naona the world we are living in, even the time inafika hiyo no is too late.
Yeah.
Eh? Hiyo no inaweza by the time, hey dude, hapana. Like unafaa kujua tu like udem yenyewe, udem hayuko rada yangu juu.
Alafu unajua place ka States inakuwaga na ujinga ya ati hata hiyo nini hii sasa ni ma liberals ile nikikukatia Ian, eh?
Unacheki? Mm. Mm. Yeah.
Like umeendea demu uko like, sasa alafu I take offensively, you guys unaweza chujwa job.
Big creepy.
Yeah, that's what like unachiki ile time nataka kutetea liberals but sizitetei because unajua Republicans wanakuachia ile avenue ya wase umeet kwa job, so unaweza show interest, ukisema no niache immediately.
Yeah. Yeah.
Kule hakunaga grey area.
Mm.
Kule dem akikwambia no ni no, hautry tena.
Mm. No. Mm.
Ukimwonaga iko pale huwa unapitia pale juu. Hata ukiingia una make sure, yeah, ukiingia kwa nini una make sure kila mtu amekuona, like ukicheka can you clock at 5 p.m.
As far the east is from the west. Eh. Ukiclock in, una clock na
una clock 5:15 kashaenda, wacheki, cause unza clock before yeye ulikuwa unamngoja tu.
eh, eh.
Alafu una make sure juu hiyo time juu place yote kuna kamera unaonekana before uingie taxi na uende home.
Ukiwa na move hata desk jo.
Yeah, so hizo si country za kujoke around nazo, but hizi vitu zote Dida jo, I really hope hakufanya zile crime za kudeportiwa, cause try kumagine jo kurudi na hiyo shame
Ile place. Eh? Mm. Mm-hmm. Like
ya vile nilikuwa namaliza hiyo sentence, imagine kurudi na hiyo shame isili.
okay. Eh.